Hospitali gani?
Kwani wagonjwa wanapelekangwa wapi? Hospitali obviously.
Young girl, you are rude.
I'm not rude. Like unaniuliza maswali mingi na nakujibu zote.
Young girl, you're rude. Mnapomaliza kuchukua kidneys, mnapeleka wagonjwa ama what happens? Ndio
Na si Mei alielezea kila kitu.
Jibu ni wewe muulize.
nataka kwa Michelle, ni nini ilifanya unaingia kwa illegal business? And I'm very sure wewe unajua hiyo ni illegal business.
Tena mtoto mdogo.
Then you are very young.
Ukweli, lakini hiyo kazi yenyewe tulikuwa tunaifanya, lakini si kupenda kwetu. Ni venye mashida zilitusukuma, tukaonelea tu tuifanye fanye.
Unajua mnashtuka, msishtuke sana. Msishtuke sana. Ni aje mrembo?
Poa sana.
Fresh barida.
Niko fresh.
Unajua hata mimi nimesimama hapa lakini moyo inatetemeka.
Kwa nini?
Na hata unajua kusimama na hii uniform si rahisi.
Mi ni binadamu tu kama wewe.
Okay, unajua wewe unajiamini kama wewe, lakini unajua sisi raia unajua tuko kuangalia vitu tunasema kai, tunasema tuingize baridi.
Ah, msiingize baridi. Sisi ni raia tu ka nyinyi. Ni vile sasa sisi tuko kwa uniform, nyinyi mko kwa raia.
Wewe.
Excuse me, unanigonga. Unanitoa. Unajifanya.
Wachana mambo na watu wangapi jamani.
Niachilie,
Wachana mambo na.
Kwanza glasses ikae chini.
niachilie. Niachilie.
Masai wana niache wewe, niache wewe.
Unanijua vizuri.
Niache wewe.
Sikiliza, sikiliza.
Masai, niachilie.
Michelle, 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 Michelle.
Niachilie. Huwa ni kama unanijua vizuri.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. Najua kwamba kuna watu ni mara ya kwanza kunitazama pale, hakikisha kwamba jamani unadunga pale kengele, alafu acha comment. Unaniambia Masai, haya mali tumefikia tunasaidiana aje, huyu anasaidika aje, huyu anasaidika namna gani, alafu najua tuna balance maneno. Na mnashangaa leo rada ni gani? Mnavyotazama hapa niko na hii familia hapa. Niko na mama Kama hapa pande hii. Niko na Michelle hapa. Niko na May, niko na huyu mpelelezi na niko na daktari. Na kitu ambayo imefanya tukakamatana pande hii siku ya leo kwamba mpelelezi alikuwa ameandaa kesi na May, kwa sababu nilikuwa nimewaeleza kwamba hii kesi May haezi fuatilia sana, sababu ye kiupanda na kulingana na cheo yake haiwezi mruhusu aanze kufuatilia mambo na hii kesi. Sasa akaamua kuachia wapelelezi wenyewe waanda hapa hii kesi wajue wanaipeleka namna gani, kama anapatikana aje, mama Kama ako pande hii na tuone anakuaje. So May, nafikiri kwamba nilikwambia upigie mama Kama, na nilikuwa na expect kwamba anakuja na Kama, na nimeona amekuja peke yake na amekuja na yeye mraba wa Kama. Sasa ndio nikashindwa na kuwa namna gani, sababu mpelelezi alikuwa amesema anataka kukutana na hii watu yote kwa pamoja. Ndio wakati sasa anauliza maswali ajue kwamba maswali inaenda upande gani na wanamueleza namna gani. Anyway, mimi nafikiria kwamba labda May nani huyu mpelelezi hajawajua sana. Sasa nafikiri kwamba wewe ndio unaweza kumueleza huyu ni nani, huyu ni nani, alafu ndio yeye mwenyewe ndiye atajua kitu ya kufanya ama namna gani. Yeah.
Sasa Sally, nilikuwa nimekueleza last time, huyu ndo daktari. Huyu sasa ndo mwenye alinisaidia kujua biashara wanafanya ni illegal. Alafu huyu ndio Michelle, msichana nilimpata na Kamau wenye wanasaidiana na Michelle kwa hiyo kazi. Alafu ule huko mwisho ndio mama Kama, sasa ule ndo mwanzilishi, ule ndo co-founder, ule ndo CEO. Ninyi wote, huyu ni DCI, anaitwa Sally. Sasa yeye ndo na handover kesi kwake. Sasa yeye ndo atapush kutoka hapo.
Madam, karibu sana.
Asante.
Yes.
So kwanzia hapo si uta take over.
Sawa sawa.
Sasa hao ndo wawili, hao ndo culprits. Nikidhani kama alishtuka kukuja.
But hao wawili sasa wamekuja na juu utadeal nao, si ndio?
Ni sawa, ni sawa. Sasa mko salama?
Tuko poa.
Haya. Mimi naitwa Sally kama vile mmeelezwa na May, na mimi ndiye niko na kesi yenu. Na ningependa kuuliza mmewacha wapi kama mama Kama? Kijana wako ako wapi?
Labda uulize bibi yake, sijamuona kutoka juzi.
Sasa anauliza Kamau ako upande gani, sababu anahitajika kwa pande hii na hajakamatana. Najua yeye ndio hapa, yeye ndio ana drive hapa na hapatikani, ako upande gani?
Alitravel juzi usiku.
Akienda wapi? Na anajua bado ako na kesi ya kujibu. Alitravel akienda wapi?
Ako Mombasa.
Ah, okay. Sawa sawa. Sasa niko na maswali kwenu. Na tuanze na mama Kama. May hapa amekuja akanipea habari na akaniambia kwamba wewe mmesaidiana na Kama kufanya illegal business ya kuuza kidney, na nikasema ningependa kuwajua. Sasa nataka nisikie upande wako wa story, unaniambia aje? Ni ukweli ama May anataka kutafuta pesa na nyinyi?
Hiyo nayo ni ukweli, lakini hiyo kazi yenyewe tulikuwa tunaifanya, lakini si kupenda kwetu. Ni venye mashida zilitusukuma, tukaonelea tu tuifanye fanye. Ingawaje si halali, lakini naomba tu mnisamehe kwa hiyo kazi. Naomba tu msamaha. Yenyewe kazi ilikuwa mbaya, lakini ilibidi tuifanye juu ya mashida. Ndio.
Na kwa Michelle, ni nini ilifanya unaingia kwa illegal business? And I'm very sure wewe unajua hiyo ni illegal business.
Tena mtoto mdogo.
Then you are very young na kazi ni
I'm not young.
Michelle, naomba unijibu. Sijui kama unajua mimi ni DCI. Sasa nataka unijibu maswali kulingana na vile nakuuliza. What made you get into that business and you know it's illegal business?
Because I needed money. Nilikuwa nataka pesa, so ningefanya. Na hiyo ndio ilikuwanga option. So nikadecide nifanye hiyo kazi.
Haya. Sasa baada ya kufanya hiyo kazi umepata pesa?
Yeah.
Na kwa nini bado unaendelea na hiyo kazi ama umeacha?
Bado sijaacha.
Na mnapomaliza kuchukua kidneys, mnapeleka wagonjwa ama what happens? Ndio
Na si May alielezea kila kitu.
Jibu ni wewe umeulizwa.
nataka kujua kutoka kwako Michelle.
Kwa
May alikwambia, si alikwambia kila kitu from A to Z. Ama?
ameuliza Michelle, hajauliza May.
Michelle, nauliza swali. Baada ya kuchukua kidney, mnapeleka wagonjwa wapi? Ama mnafanyia hii kazi hospitali gani?
Kwani wagonjwa wanapelekangwa wapi? Hospitali obviously.
Young girl, you are rude.
I'm not rude. Like unaniuliza maswali mingi na nakujibu zote.
Young girl, you're rude. Na mimi sipendi kuuliza maswali mara mbili.
Okay, I'll be polite.
Sawa? Yes, kindly cooperate. Sawa sawa? Sasa nauliza, mkimaliza kuchukua kidney, mnapeleka mwili wapi? Hospitali gani inakubali hiyo illegal business?
Who knows is illegal? Nani anajua?
Everyone knows.
Like ukipeleka patient hospitali, nani atajua alikuwa amefanya nini? Si atajua ni mgonjwa. Like mbona unataka kujua hospitali gani? Ama pia unataka kutolewa?
Okay, huyo msichana kweli. Huyo kwanza nafaa ndiye atolewe kidney.
Ni sawa sawa, ni sawa sawa. Sasa mama Kama, ningependa kuuliza, unaonekana umri wako umeenda kidogo. Ukiintroduciwa kwa hii business na Kama, ama are you the one who introduced Kama to the business? Nani alianza biashara halisi?
Tulianza wote. Ni mimi niliwachorea, lakini mi ndio nilikuwa main. Niliwachorea. Kuna rafiki yangu fulani alinionyesha na mimi nikaonyesha watoto wangu.
Ulimchorea?
Nilimchorea.
Oh. Kwa hivyo from the word go ulikuwa unajua ni illegal business.
Mi nilikuwa najua tu ni biashara ya kupea mtu pesa. Pesa mingi at once. Unapata pesa mingi.
Oh. Sasa baada ya kupata hiyo pesa ukaona ni ngumu kuacha? Huh?
Ukaona uendelee kufanya hiyo kazi.
Hakuacha. Tunaendeleza bado.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Huyu msichana kuna wazazi kweli? Kuna wazazi?
Wote. Hakuna aliaga.
Na mama Kama, nimesikia umesema ni rafiki yako alikuonyesha hiyo biashara. Kwa hivyo inamaanisha wewe si wewe ulianza hiyo biashara, kuna mwingine pia alikuonyesha. Inamaanisha ni kikundi.
Mwenye alinionyesha hadi alikufa, hayuko sahi.
Nani mimi?
Alishaaga.
Kwani pia mlimtoa kidney ama alikufa aje?
Hapana, aligonjeka tu. Ugonjwa tu ya kawaida.
Labda hata waliona market yake itawashinda.
Alikufa tu hivyo.
Ninaamini kwamba huyo mtu ana familia, kwa hivyo tutaendeleza hii kesi kwa sababu sina uhakika pia kwamba alikufa. Na pia ningependa kutaka kujua zaidi. Sasa nilikuwa nataka tupatane kwenye station, lakini hakuna kitu ambayo inaendelea. Yeah, it's just writing the statement na tujue mambo kidogo tu, halafu nyinyi tutawaachilia. At least I can see you're honest, especially Mama Kama. Yeah.
Tujipeleke polisi ama mnatushika?
Hapana, kuna kushikwa, siwezi kumshika mimi, sina huo uwezo, lakini nataka nyinyi mjipeleke kwa station.
Tukafanye?
Mnaenda tu kuandika statement, kitu inaitwa statement, mnaulizwa maswali kadhaa, halafu mkijibu vizuri, hakuna ugomvi, tunawaachilia.
Na si umetuuliza maswali ingine ni ya nini?
Lazima muandikishe for evidence.
Maswali ni mengi, sawa?
Hapa anawaguzia guzia tu.
Yes, maswali ni mengi.
Kwani sisi ni wajinga tujipeleke polisi?
Huko sasa ndio sasa wanaweka handwriting pale kwa kitabu.
Ehe.
Sasa unajua pale wanaandika kwa kitabu chini kuandika mwe ni fulani, jina langu ni fulani, na nimechinja watu fulani na yes, nimetoa maini fulani pale.
Tujipeleke sasa.
Sasa unaandika, ukishaandika yes.
Wewe unaweza jipeleka kichinjio?
Eh?
Eh.
Hapana, yeye amesema kwamba pale ni kuandika statement pale peke yake.
Twende tushike.
Mimi hakuna mambo mingi. Sasa mnaandika statement pale kwa kitabu, unapewa OP pale, alafu
Mama kama si mimi.
Pia wewe kwani ukungu unafanya
yes.
Mama kama.
hiyo biashara?
You are all involved.
Ehe.
Wewe kwanza, wewe tunafaa kukuuliza maswali. Si unasikia mimi sijakuuliza maswali mengi kwa sababu I can see you are rude. Sasa ukifika pale tutakuuliza tu kwa uzuri, tuulize maswali na tunatarajia kwamba utajibu.
Na mumbembeleze tu mkimuuliza hiyo maswali.
Utajibu.
Asambamba, mimi nimeshukuru sana Sally kwa kuchukua muda, na mimi natamani kwamba kila haki ipatikane. Na sasa uko na kesi ya pili ya kujibu, sababu daktari alikuwa amekupatia siku kadha wa kadha kwamba pesa mimi inahitajika. Sasa tumemalizana na Sally, sasa tuko kwa daktari. Daktari, ulikuwa umemwambia kwamba acha kwanza nikae karibu na daktari hapa ndio sasa tuelezane mzuri. Ama nani basi acha nisukaa hapa. Ulikuwa umepatia mama kama wiki moja.
Wiki moja. Mama Kama, habari yako?
Mzuri.
Nilikutabiria ya kwamba unaenda kukula githeri, si ama ni maharagwe. Na ndio hii, ukiona serikali iko hapa, ujue sio kuzuri. Sasa wiki moja ni kama inaelekea kuisha, ama masaa imeisha.
Kama tena sasa tunaelekea sasa hii tumesonga songa. Ni ila sasa unajua hajazungumza asema kwamba ile pesa imepatikana ama hajapatikana. Alinyamaza kimya. Sasa sijui amejipanga aje.
Alipeana sijui ilikuwa nusu ama quarter, ilifaa ukuwa umekilia hiyo balance. Hiyo ndiyo imenitoa mahali nimekuwa, nikasema wacha nifika hapa before serikali ichukue ushukani,
Amalizane kwanza na Mei ndio sasa kama ataenda kukamatana huko mbele.
nihakikishe deni ya wenyewe imelipwa. Alafu Maasai kuna kitu ingine imejitokeza.
Gana daktari tena.
Unaona saa hii dunia imeharibika. Mimi nikuulize swali. Hiyo pesa ulipewa umeifanyia namna gani?
Bado niko nayo.
Bado uko nayo?
Alinidunga tu 2,000.
Unajua nilisahau kukupa masharti. Hiyo pesa haiko sawa. Kuna venye siku hizi mambo imeenda. Mama aliharibu hiyo pesa ndiyo akakupea.
Aje.
Inafaa itengenezwe.
Alia.
Bure haitakusaidia. Hiyo ndio kitu imenisukuma sana, lazima nikue hapa leo nikusaidie. Watu wanalipwa Masai. Kuna mtu anaweza kukulipa deni hata milioni 1 na isambaratike tu bila kufanyia chochote. Hiyo ndio kitu imejitokeza. Nimefanya scanning kwa siku 3 na nimesema wacha nisaidie msichana yangu.
Mimi naomba aje. Mam, Kuja karibu na daktari. Sally, kalia pale.
Nataka ukaribia hapa.
Oh, acha tukae na mama hapa karibu, ndio sasa mwenyewe aweze kuzungumza na daktari moja kwa moja.
Sitaki ulipe deni yenye haitamsaidia. Ukipea mtu pesa, peana na roho mzuri imsaidie. Siku ingine mambo inaendanga hivi, inaenda around.
Kwani
Anaweza kuwa hata msichana yako.
mama kama kwani pia umeanza mambo na urogi?
Hapana, hapana.
Hii pesa haiko sawa madam.
Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Kuna venye ulipeleka peleka hivi hivi, ukanena mambo kadhaa na ndio ukaleta. Utaki msaidie kwa nini?
Labda ni venye unajua sikuwa na pesa hizo nilifanya hata kuombaomba. Unajua ukilipishwa deni na unasukumiwa ulipe na una, lazima utakuwa na hiyo roho mbaya, yani si eti ni hiyo kuongea ongea kindani.
Hata sio roho mbaya, kuna venye umefanya. Na kuna uwezekano hiyo pesa madam ikose kukusaidia.
Ni kuongea.
Sasa daktari hapa amesema ya kwamba hilo pesa lazima ifanywe matengenezaji. Lazima ifanywe utengenezaji sababu nasikia alisema alipeleka mali ikafanyiwa masokosoko pale ni namna gani. Na unajua na mtu akikuangalia you are very innocent mother.
Sana.
Huwezi mtu hawezi jua kama unafanyanga ya maneno. Kweli, kusema tu kweli.
Hata mtu anaweza fikiria tunamwekelea.
Unaona penye kananyenyekea?
Kuna shida hapo.
Ananyenyekea 0%. Sasa mimi nafikiria daktari kwamba hii kesi kabla upeleke huko kwa polisi, huyu mama amalize hiyo pesa. Na may play na inasemekana kwamba ile pesa utaleta daktari aifanyie aiombee kwanza. Aipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mama kama what is about the balance? Unajua mimi naongea kwa ndio sitaki daktari a react sana. Balance inapatikana lini?
Balance atanipea tu wiki 2.
Sasa unajua muamuzi ni huyu. Akikubali wiki mbili sawa, akisema hataki mambo na wiki mbili basi. Sasa, yeah.
Naomba tu nipe wiki 2 kasi.
Wiki 2 utakuwa umerudisha. Kama utakuwa umerudisha.
Haki. Nitakuwa nimerudisha kasichana kangu.
Na nikiwa naenda kazi within those 2 weeks napataje pesa zangu?
Nitatuma na simu.
Sitaki utume, mimi nataka cash.
Basi nitakuita mahali nikupe.
Nakupatia wiki moja na nusu.
Nipe tu 2 kasichana kangu.
Wiki moja na nusu.
Si unakumbuka tu yani kasichana kangu.
Nipatie, nakupatia wiki moja na nusu.
Anyway, jamani, mi nashukuru sana na napenda sana your support sababu najua nyinyi ni watu ambaye mmenikamata sana mkono. Nikilala pande hii mnasema Maasai lala pande hii, nikilala pande hii mnasema Maasai lala pande hii. Mimi nashukuru sana jamani sababu nyinyi ndio mabosi yangu. Na nikimalizia, tukianza kuelezana mambo na Sally pale akiendelesha mambo na kesi. Kuna hii mambo ya Toprex. Watu wananiuliza maswali pale kwa online. Maasai, Toprex inachezwa namna gani? Namwambia kuna namba customer care pale, unaingia pale kwa toprex.org, una register pale. Alafu within unatengeneza pesa kwa haraka. Hapa chini mimi nadunga link hapa kama labda kuna kitu unahitaji kujua, mambo ni live. Anyway, jamani, mimi nawapenda sana. Till next time, wacha tuone venye Sally ataandaa over hii kesi na venye pesa ya ambayo ya nani imebaki itapatikana, mambo na nyumba. Na kama bado daktari atamleta mpaka pande, hata msikuwe na wasiwasi. Amepiga mitini lakini hakuna mahali unaweza toroka kama mahali kuna daktari. Anyway, jamani, mimi nawapenda sana. Till next time, love you so much.